Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma imeanza kufuatilia zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo zenye ruzuku ili kuzuia vitendo vya ubadhirifu na kuhakikisha lengo la serikali linatimia. Taasisi hiyo imewataka wahusika watakaohusika na mchakato wa ugawaji wa pembejeo hizo kuzingatia taratibu, kwani hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaohusika na ufujaji. Hayo yamebainishwa jijini hapa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Sosthenes Kibwengo, wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Huko nyuma kulikuwa na vitendo vya udanganyifu na ubadhirifu katika zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo ambazo zilikuwa na ruzuku za serikali, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya watendaji na mawakala wa pembejeo hizo kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashauri ya kijinai. Hivyo mwaka huu kwa serikali imekuja tena na utaratibu wa kugawa pembejeo za kilimo ambazo zina ruzuku. Tumehakikisha kwamba tunaanza awali tangu mapema kuzuia vitendo vya udanganyifu katika eneo hilo kwa kuelimisha wahusika wote katika eneo hilo na kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa ili ile nia njema ya serikali iweze kutimia na wala fedha hizi zitumike kuwanufaisha watu wachache. Hivyo tunawasihi wahusika wote katika mchakato huo kuzingatia taratibu, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa wote ambao watabainika kufuja pembejeo hizo.
Katika hatua nyingine, Kibwengo amebainisha hatua mbalimbali zilizofanywa na taasisi hiyo katika kudhibiti vitendo vya ubadhirifu wa fedha za umma.
Vile vile tumeendelea kufuatilia miradi ya maendeleo ambapo miradi 31 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 19.89 katika sekta za umwagiliaji, afya, maji, elimu na ujenzi ilifuatiliwa na kukaguliwa, ambapo mapungufu madogo madogo yaliyoonekana yalirekebishwa na fedha shilingi milioni 266.5 ambazo zilikuwa zimelipwa kwenye mradi mmoja bila ile kazi kuwa imekamilika au kuwa imefanyika. Fedha hizi tunazifuatilia ili zirejeshwe au zikatwe katika malipo yanayofuata ya mzabuni huyo.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.